Kuna aina mbili ya sabuni tunataka kujifunza. Aina mbili ya sabuni. Lakini kwa vitendo, kutokana na muda wetu, tutafanya moja. Tutafanya ngapi? Nilisema natamani sana, yani nikiongea tunajibishana ili nijue mpo pamoja, maana kuna watu naona wanasinzia baada ya chakula. Kitu ambacho tutaanza nacho ni kutengeneza shampoo. Ni wangapi wanafahamu shampoo? Shampoo ni sabuni ambayo inatumika kuoshea nywele. Lakini hii shampoo sio saluni ile ya wanawake tu. Hata ukienda kwenye saluni za kiume utaikuta hii shampoo inafanya nini? Inatumika. Sasa unaweza ukakaa ukasema kweli huna ajira, lakini saluni wanataka hizo shampoo. Alafu tunawacha tu watu wengine eti wanatengeneza wanapeleka. Kwani sisi Waadventista jamani ni dhambi kutengeneza? Sio dhambi. Kwa hiyo leo tunajifunza shampoo na hatutaifanyia practical, hatutaifanyia kwa vitendo. Hapa unachukua tu, nitakupa notes hizi unaandika. Ukikariri na ukafuatilia vizuri kanuni tulizojifunza sabuni tuliyoitengeneza juzi Ijumaa, ukafuatilia vizuri pia kanuni hizi za shampoo, ukafuatilia vizuri sabuni ya mikono na ya kuoshea vyombo ambayo tutakwenda kuitengeneza leo. Hata nisipokuelekeza kwa vitendo kutengeneza shampoo, unaweza kutengeneza mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tutaenda kwa makini lakini kwa haraka. Wale wenzangu tunaoandika sasa tuwe spidi kidogo. Hii shampoo malighafi zake, inapopatikana malighafi ya sabuni ile ya kawaida ndipo inapopatikana malighafi ya shampoo na sabuni nyingine zote. Kwa mfano, mimi nataka kutengeneza shampoo yangu ya lita 20. Hicho ndo kiwango cha kwanza. Na hata ukienda kwenye dukani vifaa wanavyokupa vinaanzia lita 20 au 15, lakini sisi tufanye nini? Lita 20. Tunaanza na lita 20. Lita 20, shampoo hii inatakiwa iwe na vifaa gani? Kifaa cha kwanza tunasema slesi. Unaandika slesi. Hii slesi inakuwa ni lita 1. Slesi lita 1 kwa shampoo yetu ya lita 20. Kifaa chetu cha pili au malighafi ya pili ni alkatu. Walikuwepo juzi niliwaelekeza kuhusu alkatu kwamba kuna sehemu sabuni zetu zinaweza zisihitaji alkatu, haina umuhimu sana, lakini kwenye shampoo tutaweka alkatu. Alkatu tutatumia, yani ukifika dukani kuna vipimo wanavyovipima ya 2000 na ya 3000. Tutachukua shampoo ya 2000. Tutachukua alkatu ya shilingi 2000, sorry. Alkatu unaandika tu 2000. Kwa hiyo ukishamwambia nataka alkatu ya 2000, yeye anajua ni kipimo gani. Ya tatu tutachukua CDE. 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 Tumeelewana eh? Asante. Tuko pamoja? Aha. Ya nne, abe CDE unachukua robo. Asante kunikumbusha. CDE unachukua robo. Robo ina CDE yenyewe ni maji, kwa hiyo ni robo ya robo lita. Haya, ya tano tunakwenda kuchukua glycerin. Ya nne, sorry, ya nne glycerin. Ya tano. Maji, slesi, alkatu, CDE, glycerin. Sawa. Glycerin ya nne. Andika glycerin mils 50.
Glycerin mils 50. Haya, ya tano tunachukua DMH. DMH yenyewe anaita hivyo hivyo DMH. Dada. Haya. Ya sita tunachukua perfume. DMH na yenyewe ni kichupa cha milizi 50. Tayari tunakwenda perfume. Perfume yetu hapa sasa ndo tunakuja. Juzi tuliandika aina tofauti tofauti za perfume, lakini kwenye shampoo inapendeza sana na wengi wanashauri tuweke perfume ya passion. Kwa hiyo ile passion ndo inakuja kutumika hapa kwenye shampoo. Ya mwisho na ya nane hiyo na saba. Ya mwisho ni rangi. Abe. Juzi nilisema ukienda kununua perfume zote unapewa milzi 50. Sawa? Yaani huwezi ukachukua zaidi ya hiyo. Kama tunatengeneza lita 20, kipimo chetu leo kuanzia juzi tumetengeneza lita 20, shampoo lita 20 na nyingine lita 20. Kwa hiyo tunapotumia perfume tunatumia milzi 50 ambayo yenyewe ni kipimo kamili. Sio kwamba utapewa uje useme nipime tena, hapana. Kipo kwenye kichupa ambacho kimejitosheleza hivyo. Tuko pamoja eh? Asante. Ya mwisho ni rangi. Rangi tunayotumia kwenye shampoo ni kijani. Hayo ni mahitaji yanayohitajika unapotengeneza shampoo lita 20. Sasa tunakwenda kwenye hatua, nitatengenezaje shampoo yangu ili kamilike kwenda sokoni? Hatua ya kwanza, unachukua ile alkatu. Alkatu ile nimesema iko kwenye kipimo cha 2000 na cha 3000. Sisi tumependekeza tuchukue kipimo cha shilingi 2000, sawa? Tunapochukua ile alkatu tunaiweka kwenye maji ya lita 20 yote. Yale maji yote unaichanganya ile alkatu yote kwenye maji ya lita 20. Wakati alkatu inaendelea kujichanganya yenyewe kwenye yale maji, unachukua chombo kingine. Hiki chombo kingine nitachukua slesi yangu lita 1. Chombo kingine nitachukua slesi lita 1, nitaweka kwenye kile chombo, nitaanza kukoroga. Unakoroga. Wakati unapoendelea kukoroga ile slesi kwenye chombo kingine, kuna kitu tulikiacha mwanzoni, chumvi. Ile chumvi sasa hapa inahitaji uwe makini, naomba mnisikilize kidogo. Chumvi ukienda kununua, chukua nusu kilo chumvi ya mawe, sawa? Ile chumvi ya mawe inauzwa 500 nusu. Unapoichukua umeweka slesi kwenye ndoo, unaendelea kukoroga. Chukua chumvi kidogo kwenye kiganja cha mkono wako, weka kwenye ile slesi, endelea kukoroga. Unapoendelea kukoroga hivyo, chukua na CDE robo, iweke yote. Kuna watu wananiangalia, nimewaacha. Haya, nimewaacha wapi? Slesi? Hapana, nimesema slesi tumeiweka kwenye chombo chake. Kama tumeiweka kwenye chombo chake, ina maana yale maji tumeacha bado yako pembeni. Sawa? Kwa hiyo hapa nimeweka mchanganyiko wangu, una slesi, una chumvi, una CDE mpaka sasa hivi. Na ndio hatua tulionayo. Sawa? Kumbuka tunapoweka chumvi tunatafuta nini? Juzi tulisema Tunatafuta uzito. Kwa hiyo mimi hii chumvi niliyoweka kiganja kimoja, ninapoendelea kukoroga, baadaye nikija kuweka maji ndipo nitajua kwamba hii chumvi niongeze ama nisiongeze. Kwanza kumbuka yenyewe hatukuiloweka kama tulivyofanya juzi. Kwa hiyo yenyewe inaenda kwa utaratibu huu tu. Mpaka hapa tuko kwenye CDE. Tukitoka hapo tunachukua sasa yale maji yenye alkatu ambayo ni lita 20 yako pembeni. Sitayaweka yote kwenye hiki chombo. Nachota kidogo kidogo, naweka na koroga. Nachota kidogo kidogo, ninaweka na koroga. Wakati unaweka kidogo kidogo katika huo mchanganyiko wako, unaangalia uzito, tunatakiwa tu balance. Usizidi sana wala usipungue. Endapo utaona huu uzito mpaka hapa ulipo umezidi, endelea kuongeza maji. Lakini ukaona uzito wako haujaridhika nao, kadri unavyoweka maji unaongeza na chumvi, chumvi na maji. Lakini hakikisha ile nusu haiishi yote. Haya, tunakwenda baada ya hapo tumeshaweka maji, tunachukua glycerin. Tulisema glycerin inasaidia nini kwenye sabuni zetu? Mara nyingi watu wengine wana allergy na sabuni. Akitumia sabuni ya jamaa anakuambia anachubuka mikono, akitumia dofu, akitumia Nice One, akitumia yoyote ile anakuambia anachubuka mikono. Lakini glycerin inasaidia mikono yetu isipauke na wala isichubuke. Lakini kwa shampoo hii glycerin inasaidia kutukata nywele. Mtu anaenda saluni anakuambia yani ile shampoo imenikata nywele sana. Ni kwa sababu gani? Hii haikuwa na glycerin. Kwa hiyo glycerin ni ya umuhimu kwa sabuni zote tunazozitengeneza hizi za kimiminika au hizi za maji. Haya, baada ya kuweka glycerin tutakuja kuweka perfume. Baada ya kuweka perfume, wakati yote hayo unayafanya unaendelea kukoroga. Baada ya kuweka perfume unakuja unaweka rangi. Baada ya kuweka rangi tunakuja kuchukua DMH. Hii DMH inasaidia kutunza hii shampoo. Shampoo ni tofauti na sabuni nyingine, hazitumiki sana, kwa hiyo kwa namna yoyote itakaa muda mrefu. Hii hapa inatunza hii sabuni kukaa muda mrefu bila kuharibika au kuwa na harufu yoyote. Mpaka hapo tuko pamoja? Ni wangapi wananielewa? Ni wangapi nimewaacha yani wanasema yani madam, yani hapo hatukuelewi kabisa? Nimekuacha. Ila isiishe. Yaani isije ikabaki robo wala isije ikaisha. Na wewe hapana, hatuiloweki. Uzito unaoutaka wewe, na tumesema isiwe nzito sana wala isiwe nyepesi. Iwe na uzito mfano sabuni tuliyotengeneza juzi. Asante. Unapotengeneza hizi sabuni tumesema zingatia kuvaa maski pamoja na gloves. Kwa shampoo hapo tumemaliza. Twende sehemu nyingine. Ambapo sasa hapa kwenye sehemu nyingine kanuni hizi nimesema ukizizingatia vizuri, shampoo utaitengeneza bila wasiwasi. Yaani hata kama hatutafanya practical leo, ukizingatia kutengeneza sabuni tuliotengeneza juzi na sabuni tunayoenda kutengeneza hapo sasa hivi, utaenda kutengeneza shampoo mwenyewe bila kuelekezwa na mtu yeyote. Sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nimewaacha? Haya. Tunakwenda sasa kutengeneza sabuni yetu ya kunawia mikono, sabuni ya kuoshea vyombo kwa matumizi ya ndani kwa ujumla. Sabuni hii ya vyombo haina tofauti sana matirio yake au malighafi zake kama sabuni tuliyotengeneza juzi. Sabuni hii inahitaji tu uwe na kitu cha kwanza, uwe na chumvi nusu kilo. Najua hapa tu mnaweza mkaandika haraka haraka kwa sababu sasa mmeshaelewa. Chumvi nusu kilo, slesi kilo 1, salfoni kirobo.
Kimeongezeka kingine kwa wale wageni, sulfonic robo, slesi lita 1, chumvi nusu kilo, slesi kilo 1, sulfonic robo, soda ash nusu kilo. Kuna kitu kinaitwa sodium sulfate. Tusaidiane hapo kuandika kwa wengine ambao wanaweza kaona hii lugha ni ngumu, kwa sababu sijui Kiswahili chake, hamna hivyo, yani iko hivyo hivyo. Sodium sulfate. Sodium sulfate hii tunatumia nusu kilo. Baada ya hapo tutachukua cup B. Cup B. Baada ya cup B tutachukua glycerin, mwisho tutachukua perfume. Tumeandika? Tunahama, tunaenda kwenye hatua za kutengeneza. Kuna mtu ameuliza swali? Nini? Cup B ni mils 100. Zenyewe sasa ukifika utapewa vile vichupa viwili. Sawa? Vile vichupa vya mils 50 50 utavipewa viwili, ndio tutaweka kwenye sabuni yetu hiyo ya mikono. Kumbuka kwenye sabuni ile multipurpose tuliotengeneza juzi yenyewe tulitumia cup B ilikuwa ni moja. Hapa tumeongeza ziko mbili. Kwa hiyo utaandika cup B mils 100. Hapo tayari glycerin mils 50, perfume na yenyewe inakuwepo ni mils 50. Perfume ambayo tutaweka kwenye sabuni yetu hii ni ya vyombo, kwa hiyo lazima tuangalie perfume ambayo sio kali sana na haijapoza sana. Na perfume ambayo tutakwenda kuitumia ni strawberry. Asante. Tunakwenda kwenye hatua sasa za kutengeneza. Hatua ya kwanza, tutachukua chombo. Baada ya kuchukua chombo changu kisafi, nitaloweka chumvi. Chumvi tulisema ni nusu kilo, kwa hiyo tutailoweka. Na ninailoweka kwa kutumia maji ya lita 1.5. Maji ya lita 1.5. Baada ya hapo nitachukua chombo kingine. Kwenye hiki chombo kingine mimi nataka kutengeneza sabuni ya lita 16. Sawa? Hapa tunakwenda kutengeneza sabuni ya lita ngapi? 16. Kutokana na vifaa vyetu tulivyoviweka hapa. Nitachukua chombo kingine nitaweka maji lita 14, na maana itakuwa lita 14.5 kwa sababu nimetoa lita 1.5 kwa ajili ya chumvi. Nitakapoweka chombo hicho nikaweka yale maji lita 14, nitachukua slesi lita 1. Nimechukua chombo kingine nimekiweka maji lita 14.5. Nitachukua slesi lita 1. Ile slesi nitaweka kwenye yale maji ambayo ni lita 14. Sawa? Baada ya kuweka slesi, ninapoendelea kukoroga nitaweka sulfonic robo.
Naendelea kukoroga tena. Kwa muda huo, baada ya slesi tu na sulfonic, nitakoroga bila kuongeza kitu chochote kwa muda wa dakika 15. Kwa nini nafanya hivi? Ni kwa sababu nataka ile sabuni isije ikawa na mabuje, isije ikawa na nini, na yale tunaita nini, mabonge mabonge. Kwa hiyo lazima nikoroge kwa muda mrefu. Baada ya dakika 15 nitachukua soda ash kwenye slesi. Kwenye slesi lita 1. Tumeishia wapi? Kwenye soda ash. Asante sana. Kwenye soda ash tulisema ni nusu. Nitakapokuwa nimeweka soda ash kwenye maji yangu yale ambayo yana mchanganyiko wa slesi sulfonic na nimeshakoroga kwa dakika 15, nikiweka tu ile soda ash na koroga kwa dakika 3. Baada tu ya kuweka soda ash dakika 3 zangu zimeisha, nitachukua chumvi yangu niliyoiloweka ile ambayo ipo kwenye maji, nitaweka kwenye mchanganyiko wangu. Tuko pamoja eh? Hapana. Baada ya dakika 3 zile nimemaliza, ninachukua chumvi ambayo nimeiloweka. Ile chumvi si tuliloweka lita 1.5 pembeni. Kwa hiyo nachukua ile chumvi naweka kwenye ule mchanganyiko wa vitu vyote. Na baada hapo nitakoroga tena kwa muda wa dakika 4 bila kuongeza kitu chochote. Tuko pamoja? Baada ya dakika 4 hizo sasa nitachukua tena sodium sulfate nitaweka kwenye mchanganyiko wangu, nitakoroga kwa dakika 4 tena. Baada ya ule mchanganyiko wa kwanza nimeshakoroga dakika 4 zimeisha. Baada ya kuweka chumvi, cha mwisho tumeishia chumvi, tukaja tukasema tunachukua sodium sulfate ninaweka kwenye ule mchanganyiko wa kwanza wote, na nikishaweka hapo tena nakoroga dakika 4 bila kuweka kitu chochote. Asante. Baada ya kuweka chumvi, narudia kwa msisitizo. Baada ya kuweka nini? Chumvi. Hiyo ile ulikuwa umeiloweka, sio chumvi nyingine. Ile ulioiloweka mara ya kwanza. Umeshaweka mchanganyiko wa nini? Wa slesi, sulfonic, soda ash. Sasa tunakuja tunachukua chumvi. Umenielewa ule nani mchanganyiko ule, ile chumvi tulioiloweka unaichukua unaweka kwenye huu mchanganyiko wa hivi vitu vya kwanza. Unapoweka hapo unaendelea kukoroga. Bwana asifiwe. Tutaelewa tu. Hela tunatafuta kwa jasho na Biblia imesema. Na sisi wanawake ni wasaidizi wa wanaume zetu, kwa hiyo lazima tupambane. Na kina baba nao wanapambana. Tumeshatoka hapo kwenye nini wapenzi? Kwenye chumvi. Tunakuja kwenye sodium sulfate. Kipimo tulishaandika. Hii sodium sulfate tunaweka na yenyewe tunaikoroga kwa dakika 4. Koroga kwa dakika 4. Sodium sulfate. Baada hapo utachukua cup B. Cup B tulisema ni vichupa vyetu vile viwili ambazo ni mils 100. Tukiweka kwenye ule mchanganyiko utakoroga kwa dakika 4. Nimeshakoroga mchanganyiko wangu vizuri. Nachukua glycerin ili mteja wangu anapoenda kutumia isimpaushe mkono, lakini vyombo vyangu ninapoviosha visikakamae, viwe vizuri. Kwa hiyo ninachukua glycerin na ikoroga kwa dakika 4. Baada ya hapo nitachukua perfume yangu ambayo ni strawberry mils 50, nitaziweka pale, nitakoroga kwa dakika 4. Nikitoka hapo nitachukua rangi yangu ya pinki.
Kwenye sabuni hii sasa, hii sabuni ni ya matumizi ya, tumesema kunawia mikono. Ipo sabuni tulikuwa tunatumia hapa ni rangi nyekundu. Sawa? Ukiona ni vyema, kila mtu ana namna yake, lakini usije ukachukua rangi ya kijani, usije ukachukua rangi ya bluu ukaenda kuweka kwenye sabuni ya kunawia mikono, au ukaenda kuweka kwenye sabuni ya kuoshea vyombo. Ukamkuta hata ni binti yako umemwacha nyumbani, unamkuta anaosha vyombo na sabuni ile, na nafikiri haipendezi. Tutaweka rangi yetu itakuwa ni ya pinki. Kama utakosa rangi ya pinki, basi utachukua nyekundu. Tutaweka hapo. Sasa baada ya hapa lipo zoezi la kukoroga kwa muda mrefu. Ndio maana natamani tutoke hapo ili tuende kwenye vitendo, tusichukue muda mrefu sana, muda wetu usije ukaisha. Kwa hiyo baada ya hapo tutakoroga ile sabuni kwa muda mrefu. Kama wewe mjasiriamali lazima uwe umejipanga vizuri. Ukitoka hapo umefanyaje, umeandaa vifungashio vyako vizuri. Naomba ile sabuni yangu ambayo nilikuja nayo ina rangi ya pinki kwenye chupa ya lita 1. Naomba mtu aniletee, iko pale nyuma. Umeandaa kifungashio chako kizuri, umeweka na lebo yako vizuri. Yaani mteja ukimpelekea akiona tu yenyewe inavutia. Mpaka hapo nani ana swali? Wangapi wamenielewa? Asante sana. Rangi ya pinki. Sasa ngoja tuone mfano hiyo, alafu tuingie. Wakati huo tunaomba tuandalie ile ndoo mbili pamoja na malighafi zetu zile, pamoja na cha kukorogea na maski zetu. Tulisema zingatia unapotengeneza hivi vitu, vaa maski na barakoa. Umeona hii sabuni inavutia haivutii? Si ni nzuri eh? Ukimpelekea mteja ukamwambia nauza 5,000, unafikiri hakupi hela? Kwa mfano baba, nikikupa hii sabuni wewe unainunua shilingi ngapi?
1000, 10,000, 5,000 hiyo hiyo uliniambia.
Ameanza kusema 10,000 lakini akashusha akasema 5,000. 5,000 hiyo hiyo anaichukua. Si umeona eh? Yaani mimi niko hapa tayari na mteja nimepata. Hivi ndivyo tunavyoenda kutafuta wateja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nyie nimeshawasomesha hapa, lakini baba amenunua sabuni hii kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 5,000. Kingine, tuwe na ushawishi kwa wateja. Mwenyekiti alitufundisha juzi Ijumaa hapa kwamba lugha ya biashara. Wakati mwingine sisi tunapoenda kwa wateja, usiwe na lugha kali, usiwe na lugha mbaya. Tengeneza mazingira ya mteja kukuelewa. Mfano, kuna wale wengine ambao tumezoea, labda nimetengeneza sabuni yangu, nimeweka kwenye kikapu, kwenye nini, kifungashio changu, ninakwenda kwenye, yani natembeza kwenye nyumba za watu, si ndio hivyo eh? Unapofika pale, hodi, karibu mama fulani, nauza sabuni. Ah, mimi ninayo. Tayari wewe unaanza kukasirika. Lakini unatakiwa kesho urudi tena. Unafikiri unamaliza lini? Ah, nilionayo bwana nitamaliza mpaka wiki ijayo, labda mwezi ujao. Basi wewe unatoka pale unaanza kususa, yani wateja bwana, watu wengine si wakoje. Au unakata tamaa. Biashara haitakiwi kukata tamaa. Biashara inatakiwa uwe na lugha nzuri na wateja wako. Tengeneza mazingira ya wateja kukutafuta. Mimi wakati naanza kutengeneza hizi sabuni, ukweli nilikuwa natembea na hamwezi kunielewa, lakini nilikuwa naweka kwenye kikapu. Nilinunua kikapu changu kikubwa ambacho nina uwezo wa kuweka sabuni za shilingi 30,000. Nikaweka kichwani, nikaingia nyumba hadi nyumba na niko vizuri. Nikifika kwako, usiponunua leo, nitakuachia namba ya simu. Haleluya. Hivyo ndivyo tunavyotafuta wateja. Maana unaweza ukakaa na zile sabuni mwezi mzima, alafu wamama wengine sasa unakuta ni yani wanakata tamaa haraka. Mtu akishaona nimekaa na sabuni mwezi sijauza, hatengenezi tena. Asema hii biashara ni ngumu, yani mimi siwezi kabisa kufanya hii biashara.
Hautakiwi kukata tamaa. Baada ya siku mbili tatu yule mtu anakumbuka, jamani sina kweli sabuni, nafanyaje? Ah, nakumbuka nilichukua namba. Anakupigia, dada samani, ulikuja kwangu siku fulani ukaniletea sabuni nikakwambia ninayo lakini nimeishiwa. Au unamwambia asante, unaenda tena. Akinunua sabuni yako, lugha yako unayoongea nayo, anakutafutia na mteja mwingine. Kesho unapigiwa tena simu sehemu nyingine, mama fulani tunaomba sabuni yako jamani. Mfano hapa kanisani kule chooni, samahani, sijaiona ile sabuni, lakini kiuhalisia kule pia tunatakiwa tuwe na nini? Na ile sabuni. Hapa kanisani hatutumii sabuni kabisa, inamaanisha tunatumia hizi za maji, na kwa vyovyote kuna mtu analeta. Sasa mimi nilikuwa na shauri, shemasi mkuu, unaangalia kanisani una watu wangapi wanatengeneza sabuni kwa mwaka tuna robo ngapi? 4. Robo 4. Unamwambia Mama Steveni, miezi mitatu utakuwa unatuletea sabuni hapa kanisani na mnanunua. Yaani kuna kuwepo na bajeti ya kanisa ile ya kununua sabuni za kanisani ipo. Kwa hiyo miezi mitatu ya mwanzo, robo ya kwanza, mama fulani utatuletea sabuni. Kila mwezi si mnaweza kutumia lita 5. Umenielewa? Miezi mitatu nyingine tunamuita Mama Gudi, utatuletea sabuni robo ya pili. Mwezi mwingine mama fulani utatuletea sabuni mpaka mwaka umeisha. Kama una watu 4 ndani ya kanisa, jamani, hatujawaungisha. Hawajapata zaka na sadaka, hawajapata sare za kwaya. Kama kuna vijana wako hapa mnawafundisha. Nyie kwa nyie, yani hapa tumeshafundishana hivi. Ukitoka hapo unamfundisha na mwingine, ukitoka hapo unamfundisha na mwingine. Si nimeeleweka wapenzi? Mimi kuna ile biashara ya nini tena ya karanga za mayai. Unatengeneza karanga zako za mayai. Sasa nina vitu vingi natamani, lakini kwa sababu muda wetu hautoshi, tutajifunza kwa wakati mwingine. Utanipigia simu nitakuelekeza. Lakini yani tubuni biashara. Yani kama Mkristo usikubali tu kukaa tunalia kwamba maisha ni magumu, na kiukweli hayatakuwa marahisi mpaka Yesu anarudi. Ni lazima tunyanyuke, tubuni mbinu namna gani ya kumtumikia Mungu. Lakini huyu Mungu anahitaji kutumikiwa kwa fedha. Kanisa linahitaji fedha tujenge. Hapa hatujaweka tiles. Ukija ukiombwa mchango utasema mimi sina kazi. Lakini unakuta umesoma, una vyeti unavyo ndani. Hivyo vyeti vyako sio kazi. Kaa, buni mbinu, buni biashara. Tena wengine wanashauri buni biashara unayoipenda. Mimi binafsi ninapenda mno biashara sana. Yaani napenda biashara. Kwanza napenda kujiajiri. Sipendi kabisa kuajiriwa. Kwa sababu kwanza inanipa uhuru kumtumikia Mungu wangu. Umenielewa? Ninapotaka kwenda mahali fulani, mimi naweza nikasafiri nikabeba sabuni. Wanakwaya tunaenda kambi la sehemu fulani. Natengeneza sabuni hizi. Nazipaki. Kuna mama nimemwona pale nje ametengeneza ufuta. Natengeneza ufuta, unautengeneza kwa namna fulani, unaupaki. Ule ufuta unaupakije? Chukua ufuta wako vizuri, upaki kama ni vinawekwa 500, 500, unavipaki vizuri kwenye kifuko chako, biashara yako inakuwa smart. Unavipaki vizuri, unaweka na kalebo kako pale, unaweka na namba zako za simu. Viufuta tu hivi. Mtu akija akiangalia, jamani hivi vifuta vizuri, unachukua, mtu anachukua. Umeenda kwenye kambi huku mshiko unaingia. Kwa nini usienjoy kumtumikia Mungu? Lakini unaenda unamtumikia Mungu, unawaza nikirudi nina kikoba, nina kanisani nadaiwa hela ya wamama, sijui nadaiwa kitu gani. Mwanaume mpaka chumvi unamuomba mme wako. Unamsubiri mtoto kwamba mama hela ya chumvi, tumsubiri baba arudi. Hapana. Jamani, Mungu atusaidie. Mambo ni mengi lakini muda wetu hautoshi. Niliomba kuandaliwa vitu vyangu pale sijaviona, na nahisi nitaongea mpaka nivione vile vitu pale. Ndoo mbili pamoja na cha kukorogea na malighafi zetu ili tuanze kutengeneza. Tuanze kutengeneza sabuni. Wakati mwingine nikipata nafasi tutakuja kuelekezana sabuni za vipande. Tunayo sabuni ya magadi, tunayo sabuni zile kubwa kama vile jamaa ilivyo au white wash. Tuna uwezo wa kutengeneza na malighafi zake zinapatikana. Haitumii nguvu, ni akili yako tu kwenda pale kukaa kama hivi, kuelekezwa, ndani ya muda mfupi unakuwa na biashara yako. Lakini kumbe tuna uwezo Ukawa umesafiri, mnasafiri mnaenda kambi lenu fulani, mnaamua kama kwaya, jamani tutengenezeni sabuni yetu lita 20. Mnazipaki vizuri. Alafu mnaziandika nini kwa yenu? Mnaziandika nini kwa yenu? Dumila Mission. Alafu mmeweka lebo pale, mmeandika Dumila Mission sabuni hiyo. Umenielewa? Watu wakiona zile sabuni, jamani hawa vijana wako vizuri, ni wajasiriamali na wanamtumikia Mungu. Mnaenda kwenye kambi na mnarudi mna hela. Huku mna flash, huku mna sabuni, huku mna karanga za mayai. Kwa nini msienjoy kumtumikia Mungu? Mithali 20 fungu la 13.
Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Umeona Biblia inavyosema, usipende usingizi, usije ukawa nini? Fumbua macho yako nawe utashiba nini? Chakula. Kulala sana, kupenda usingizi ni dhambi. Mithali 19 fungu la 15.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Ukiwa mvivu utatamani kulalalala tu na nafsi yako itaona njaa. Na hata lile fungu linalosema kwamba asiyefanya kazi na asile. Hivi mtu asipokula anafanyaje? Anakufa. Inamaanisha kwa hiyo asiyefanya kazi afe. Si ndio maana yake? Kwa hiyo inamaanisha kama sisi tumeitwa kumtumikia Mungu, lakini kwa kufanya kazi yake na kufanya kazi yetu tupate kipato. Kama hautofanya kazi usile, na kama uli ufe, maana hauna faida. Ndio maana hilo fungu. Ukisoma fungu lingine ambalo nimelipa tu point inayosema usipende kuwalaumu wengine. Mafanikio yako yanategemea juhudi zako kwa 90%. Usipende kulaumu nini? Wengine. Zaburi ya 128 fungu la 2. Zaburi 128 fungu la 2.
Taabu ya mikono yako hakika itaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Taabu ya mikono yako hakika utaila. Yaani tafuta kwa jasho, lakini utakula ukiwa umefanyaje? Utakula mema. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri kwako. Kwa kufanya kwetu nguvu kwa kazi kwa bidii, tutakuwa na maisha mazuri. Hatutakuwa na maisha ya kunungunika nungunika kwamba mimi nimesoma nina vyeti lakini sina ajira. Huwezi kulalamika. Kwa sababu gani? Mungu ametupatia akili, amekupatia nguvu, amekupatia uwezo, amekuletea mafundisho kama haya bure. Kwa nini usinyanyuke? Basi kwa machache hayo nipende tu kuwatia moyo ya kwamba kila jambo linawezekana tukimtegemea Mungu, tukijikabidhi kwake. Hivi vitu havihitaji mitaji mikubwa sana. Ni mitaji midogo ambayo kila Mtanzania akinia kufanya inawezekana. Sio mitaji inayohitaji mahela kwamba sasa mimi mtaji nitapata wapi. Wakati mwingine unaweza hata kufanya malikauli, japo si shauri. Una uwezo wa kupata 20,000, 25,000, ukaenda ukachukua malighafi, maji haununui, ukatengeneza bidhaa zako kama hizo. Anza na kidogo. Nimesema kidogo yenyewe ni lita 20. Vifaa vyovyote utakavyoenda kununua lita 20 kwa sabuni ile ya multipurpose ambayo tumeitengeneza juzi, lakini kwa sabuni yetu ya mikono na vyombo tunatumia kwa vifaa vya tunaweza kutumia kwa lita 15. Hiyo ndio mwanzo. Hapo ndio tunasema yani ni kuanzia hapo. Hauwezi ukaenda dukani ukanunua vifaa vya kutengenezea lita 5. Tuko pamoja? Tunaanzia lita 15 kwenda juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho baada ya wewe kuuza unapata faida nzuri. Kwa kusema hayo, niwakaribishe sasa tusogee. Sijajua hii kamera itahitajika kule ama tuna uwezo tu wa kuendelea, lakini tutasogea nyuma pale tutengeneze kile ambacho tumejifunza hapa. Karibu.
Asante kunipatia nafasi hii. Mimi nikatamani sana kujaribu kuboresha ikiwezekana. Hizi sabuni za unga Gairo hii ni nyingi. Kila kikundi sabuni za unga, sabuni za unga. Yaani tunapishana nao mtaani huko kama za maji. Nikatamani kwamba ni kwa nini usingejaribu hata kutufundisha namna ya kutengeneza sabuni za vipande, za vipande. Asante.
Asante sana. Ni kweli tulitamani tujifunze sabuni za vipande, lakini ratiba yetu hairuhusu. Na nikwambie, nikisema tunakuja kujifunza sabuni ya vipande, inatakiwa siku nzima tuwe hapa. Na ni mimi peke yangu, yani kwamba hawa wakufunzi wengine siku hiyo wasiwe na nini, wasiwe na cha kuongea, yani niwe tu mimi, tunashinda hapa tunatengeneza sabuni za vipande. Kwa hiyo sio kwamba, na ni kweli sabuni za maji zimekuwa ni nyingi sana, lakini nataka nikwambie, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Yaani wataiangalia tu. Mimi nilikotoka wala sio nyingi kama huku. Kule kuna sabuni ni nyingi. Mzee wangu pale atakuwa shahidi. Yaani kila kona unayopita sabuni za maji. Yaani mimi nauza, lakini unashangaa mtu anakupigia hodi, sabuni za maji. Akitoka hapo anaenda kwingine, ninayo mimi ninatengeneza. Yaani sabuni za maji ni nyingi, lakini kuna wateja ambao nilianza nao hiyo miaka mpaka leo. Anaweza wakati mwingine akapotea kabisa, lakini anarudi anakuambia hapana Rest, ile sabuni yako. Kwa hiyo inategemea tu unatengenezaje. Lakini pia kingine ambacho nimefanya utafiti, wengi wanatengeneza sabuni ambayo ni multipurpose tuliotengeneza juzi. Sabuni tunaenda kutengeneza leo, ukifuatilia ni wachache sana. Kama mtajiorganize hapa kwa maeneo ya hapa tu, sidhani kama mnafika 10. Yaani kwa eneo hili la sijui niseme Gairo, sasa sijui niseme mtaa huu, sijaelewa, lakini ni wachache sana ambao wanatengeneza shampoo, ni wachache sana ambao wanatengeneza sabuni hii tunayoenda kutengeneza sasa hivi. Buni mbinu, usibaki kwenye hiyo biashara moja. Mimi nimeelekeza hivyo leo, lakini kesho wewe unaweza ukakuta kitu kingine, sabuni hiyo hiyo, lakini ukapewa idea nyingine kabisa. Yani ukaambiwa bwana, kuna sabuni ambayo ni ya kufulia makapeti tu, si unanielewa eh? Sabuni unaweza ukatafuta, nataka sabuni ya kufulia kapeti tu, ya kufulia sijui mazulia yale, ya kufulia makochi tu. Yani lazima tuwe na namna ya kufikiri. Kwa hiyo sabuni hizo zipo ni nyingi na tutaendelea kuzitumia, lakini hebu tengeneza kwa ubora ambao mtu akiona anaitamani. Juzi nilitoa mfano kwamba kuna sabuni nyingi sasa hivi, na kuna dada mmoja hapa alinipa ushuhuda kwamba ananunua sabuni kwa mtu. Mtu anatengeneza sabuni, yeye anaenda anainunua ile sabuni. Akinunua ile, anasema alinunua mara ya mwisho ulikuta ina mabonge mabonge. Sio, unaelewa? Na yeye ananunua lita 1000. Hivi unaona? Ananunua lita 1000 kwa mtu, alafu yeye ndo anaenda kuuza. Sasa wewe ukiuza ile sabuni, mfano umenunua kwangu sabuni ina mabonge mabonge au iko namna gani vipi ambayo haiko vizuri. Mimi tayari kwanza wewe biashara yako kwangu umeiharibu, na mtu mwingine ninayeenda kumuuzia tayari tena nimefanyaje? Nimeshaharibu. Kwa hiyo ile tayari inaharibu soko. Tengeneza sabuni ambayo hata ikikaa muda mrefu inakuwa iko vizuri. Nilisema kwamba unaweza ukatengeneza sabuni inajitenga, na nikatoa sababu kwa nini sabuni inajitenga. Unaweza ukachukua hizo sabuni hata zinazotembezwa mitaani, unakuta juu, asante, juu ni blue, chini ina blue yake, juu ina blue yake. Sababu gani? Ni namna ya ukorogaji. Tuko vizuri? Kwa hiyo niwaombe kwamba unapotengeneza kitu chako zingatia kanuni na mtiririko wa kuchanganya vitu. Utapata sabuni bora ambayo ukienda kuuza kwa mtu mwingine lazima atakuuliza. Hii sabuni niliyowaelekeza hapa, mkienda kutengeneza mkaanza kuuza, watu watawauliza, sasa hivi mbona sabuni zimebadilika, mmefanyaje? Ni kwa sababu ya kufuatilia nini? Kufuata kanuni zake na utaratibu wake. Jamani, naomba tuishie hapo kwa maswali, twende tukafanye, maana naona nimepigiwa kengele ikimaanisha muda umefanyaje? Umeisha. Sasa tugeuke nyuma, tusogee pale, lakini malighafi sijaziona kiongozi.
Hatua ya kwanza itabidi tupime lita zetu, kwa sababu tulisema tunatengeneza sabuni ya lita 16. Lita 16 tutachukua chupa ya lita 1. Hapo tunapima maji yetu ili tupate lita 16. Aya, hapa tuna maji ya lita 16, lakini tunatafuta lita 1.5 ya kufanyaje? Ya kulowekea chumvi. Haya. Sasa hapa itabidi upunguze. Unapokuwa unatumia maji hakikisha ni masafi, kwa sababu ikitokea maji yakiwa machafu basi na sabuni yako itatoka ikiwa na nini? Na uchafu vile vile. Kwa hakikisha vyombo vyote unavyovitumia viwe visafi. Unapokuwa unatengeneza, tulisema tunahakikisha tunavaa maski pamoja na barakoa. Hii chumvi ni nusu kilo, tunailoweka kwenye maji ya lita 1.5. Tunachukua silesi tunaweka kwenye maji yetu lita 14.5, sawa? Sabuni tunatengeneza lita 16. Tumetoa lita 1.5 kwa ajili ya nini? Chumvi. Kwa lazima kwenye ndoo tuwe na maji ya lita 14.5. Hii silesi tumechukua mbili kwa sababu ni nusu nusu, lakini zipo ujazo wa lita 1 kama tuliotumia juzi. Kwa hiyo usije ukaona tumetumia mbili ukasema ni lita 2, ni lita 1. Silesi ni lita 1. Tunaanza kuweka silesi, wakati huo tunaweka huku tunakoroga. Yes. Baada ya silesi tulisema tunaweka sulfonic, na baada ya sulfonic ndo tunakaa muda gani? Tukoroge kwa muda gani? Dakika 15. Kwa hiyo unapotengeneza unaangalia na muda kwamba nimekoroga dakika 15. Hii hapa ndo sulfonic. Na sulfonic tunasema tunatumia robo. Wakati tunaendelea hapo tunamalizia bado dakika chache, kama dakika 2. Tuna sabuni yetu ile tulitengeneza juzi. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemaliza tutachukua hii tutaipaki kwenye vifungashio vyetu tayari kwa kuuzwa. Kwa hiyo ukitoka hapa nunua sabuni yako, kaanze matumizi ili uone sabuni tuliotengeneza juzi kwa mtiririko ule tuliojifunza hapa imekaa vizuri, ili sasa wewe sasa ndio umepata pa kuanzia. Bwana asifiwe. Tunaweka nini tena? Tunakuja kuweka soda ash. Muda tayari. Hiyo ndo soda ash. Soda ash yenyewe inakuwa ni kiasi gani tulisema? Tunaweka yote. Ukiwa unakoroga sabuni hii hakikisha unakoroga kwa lea moja hivi. Kama unaenda hivi basi toka unaanza mpaka unamaliza. Unaenda hivi hivyo. Usiende hivi mara hivi, unaenda kwa mzunguko mmoja. Hapo tunakoroga dakika 4. Baada ya dakika 4 ni 3 mnikumbushe. Kwa hiyo baada ya dakika 3 tunaweka nini? Dakika 3 bado. Haya, tunaweka nini baada ya hapo? Tunachukua chumvi yetu tulioiloweka. Hii tunaweka yote. Imekuwaje? Inakuwa nzito. Haya. Baada tukishaweka chumvi tunakoroga muda gani? Tunaona hapo sabuni yetu imeshabadilika, hata mkorogaji yani unamuona sabuni imekuwa nini? Imekuwa nzito.
Kilichofanya sabuni iwe nzito ni chumvi. Hicho ndio kinachofanya sabuni iwe nzito. Lakini hiyo hiyo chumvi ukaizidisha kwenye hiyo hiyo sabuni, sabuni inakatika, inakuwa maji kabisa. Yaani mfano hapo tungekuwa na sema ndo hatujajifunza ile kuharibu, tumejifunza kutengeneza tu. Lakini kwa mfano hapo tukaongeza chumvi kama hii tuliyoweka sasa hivi, inakuwa maji kabisa. Na povu linakata. Na povu lote linakata. Kwa hiyo chumvi inaenda kwa kipimo. Ukikosea vipimo utaona mbona sabuni yangu ni mbaya, lakini kumbe ni kwa sababu umekosea nini? Kipimo. Zingatia vipimo vyote tulivyoviweka. Ukizingatia tu hapo, hata sasa hivi hapo nikisema mimi naondoka jamani, nyie mkawa mnasoma kwenye daftari nimewaelekeza hiki ni nini, hiki ni nini, mtaniambia tu sabuni yetu iko vizuri, iko tayari. Kwa hiyo tunajua hapo tukishatoka tumeweka mara mwisho chumvi, tunakuja tunaweka nini? Sodium. Baada ya dakika 4. Tayari dakika 4. Hii inaitwa sodium sulfate. Anaweka yote. Yenyewe unaweza ukaenda kununua usikute wamekupimia nusu, wakakupimia kilo. Ukija unaweka nusu, unabakisha nusu. Kwa hiyo ukinunua kilo moja unatengeneza mara mbili. Sio hivyo hivyo. Hivyo hivyo ilivyokuwa naenda. Hiyo baada ya kuweka hiyo tunakoroga mara ngapi? Dakika ngapi? Dakika 4. Ile ni nusu. Hii sodium ni nzito. Kwa hiyo yenyewe hata kwenye kilo inaingia kidogo. Kwa hiyo tulioweka hapo ni nusu kilo. Na si tumeandika hivyo hivyo nusu kilo. Dakika 4 tu tunaangalia kote kote, dakika 4 tayari. Tunaenda kuweka nini? Cup B. Cup B ni hizi hapa. Simame kwa hivi. Hivi. Hizi ndo cup B. Zenyewe mils 50 ni hiki kimoja. Kwa hiyo kwenye hii sabuni tunaweka mils 100 ambazo tutakuwa hivi viwili, sawa? Hii cup B kwenye sabuni inasaidia kuleta uzito kama ambavyo tumeweka chumvi. Kuna uzito unakuwa mkavu, alafu kuna uzito fulani unakuwa laini. Ndio inasababishwa na cup B. Usipoweka cup B sabuni yako itakuwa tu ni nzito, lakini uzito uliokuwepo nao wakati wa chumvi sio uzito sasa tulionao sasa hivi. Imekwenda kubalance. Baada ya hapo tutakwenda kuweka glycerin. Glycerin yenyewe tunaweka kwa mils 50 pia, ambayo ndiyo hii hapa. Kwa hiyo unapewa hiki kimoja. Hiki kimoja unaweza ukakitumia kwa lita 20 na unaweza ukakitumia kwa lita hizi tulizotengeneza hapa, lita 16. Rangi, tunapokwenda kuweka rangi ni lazima tuiloweke kidogo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta rangi inakuwa na mabuje na nini, yaani unaweza ukaweka ikatengeneza kama mabonge bonge fulani. Kwa hiyo ukiloweka pembeni, ukija ukipimia, kwa sababu hii pinki inakolea sana, kwa hiyo unaweza ukaweka ikawa pinki libaya. Kwa hiyo unailoweka na maji pembeni, alafu ukishaweka na maji pembeni sasa unaweka kidogo, unaangalia pinki, yani aina unayotaka. Kuna ile pinki kama ile ya kwangu mlivyoiona pale, nimeweka kidogo sana kwenye lita hizi ziko 16. Kwa hiyo unaweza ukasema ngoja tu nimimine, ukashangaa ikatoka tena sio pinki, sijui kama li pinki yani, kawa libaya. Kwa hiyo tutailoweka kidogo ili kuitengeneza iwe na nini, tuone tupate rangi nzuri. Aha. Mama ameniuliza swali zuri sana. Anasema mteja wangu mimi ndo naanza sasa biashara.
Uwezo wa kununua labda hivi vifungashio sina, si ndio maana yake? Sina uwezo wa kununua hivi vifungashio hivi vya special, kwa sababu hapa hii sabuni ikifungwa hivi, si unajua inakuwa iko sealed, sawa eh? Kwa hiyo na bei inabadilika. Bei nitakayouzia humu sio tutakayouzia hapa. Sasa mimi ndo naanza biashara. Je, huyu mteja wangu naweza kumpimia humu? Unaweza ukampimia, sawa eh? Unaweza ukampimia humu wakati tunajitafuta. Kwa nini? Lazima pia ujue aina ya wateja, aina ya wateja wako. Kwa hiyo zingatia aina ya wateja wako. Kuna mteja mwingine, mimi nauza lita 5. Lita 5 sabuni hii nauza mimi shilingi 10,000 mpaka 8,000, sawa eh? Lakini kuna mteja mwingine nikimpelekea namwambia 15,000 na ananunua. Inategemeana na kifungashio. Kuna yale madumu yangu nimetumia kwenye mafuta yameisha, nimeosha, ninampimia pale, mtu ananunua. Lakini kuna mtu ambaye namtengenezea kwenye lita 5, namwekea sealed, namwekea na lebo yangu, lazima atanunua kwa shilingi 15,000. Tunaenda kuweka inayotangulia kati ya rangi na perfume inatangulia nini? Asante. Haya, tulisema tunatumia perfume gani? Strawberry ni na harufu nzuri, sawa eh? Kwa hiyo ni rafiki kwa matumizi yetu. Sasa usije ukaenda kununua Yomo ukanunua Rifu. Tulisema hatuwezi kutumia Rifu kwenye sabuni hizi. Koroga. Zingatia, usitengeneze sabuni. Mfano, wewe ndio unaanza afu ukatengeneza sabuni lita 50. Sawa eh? Lazima uone biashara ni ngumu na utaichukia kweli. Anza na hii. Ndani ya wiki umemaliza. Inakupa tena nguvu ya kwenda kutafuta nini? Wateja wako wengine. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanzia hapo. Baada ya ukisha wateja wako wanavyoongezeka na wewe unaongezeka kiwango. Weka tena. Weka tena. Ukiona haujaridhika na blue na pinki iliyokuwepo pale, bado tunaongeza. Sawa? Mpaka upate pinki ambayo unaifanyaje? Unaitaka. Lakini ili jua linaweza likatudanganya. Hebu tusogeze hapa. Madam hapa ananiuliza kwamba sasa niko peke yangu nyumbani, wakati wa kutengeneza nafanyaje? Sawa eh? Mimi ninapotengeneza, mfano ninakaa kwenye ndoo yangu kama hivi, na hakikisha vitu vyangu vyote viko hapa. Ndoo yangu imekaa hapa. Mimi huwa natumia mwiko, na mwiko ule mkubwa kabisa. Kwa hiyo ninachokifanya, ile ndoo na vitu vyangu viko hapa, yani ninachukua naweka huku, naendelea kufanyaje? Kukoroga. Kama natakiwa dakika 4, si nimeshamimina. Nikisha mimina naendelea kukoroga, naangalia muda wangu, nakoroga, naangalia muda. Dakika 4 zimeisha, nachukua kitu kingine naweka. Kwa hiyo hata peke yako unaweza ukatengeneza. Maana vitu vyako viwe hapo karibu. Andaa mazingira kabla hujaanza kutengeneza. Pinki hiyo hapo inatutosha. Kwa hiyo hapo sasa huyu mwenye kukoroga atakoroga hata dakika 10. Kisha koroga dakika 10, tutaifunika sabuni yetu. Baada ya hapo sabuni yetu hii hapa tayari tumeshaipaki, tuliotengeneza juzi. Wale walionunua ya kwangu najua watasema haina tofauti. Baada ya dakika 10 sasa tutakuwa sabuni yetu iko tayari. Mpaka hapa sabuni yetu iko tayari, ila ni ule muda wa wewe binafsi kufanyaje? Kukoroga na kumalizia.